Kwa majina naitwa Paulo Dominicus Nyakunga, ni mwanajumuiya ya Mtakatifu Anuarite, kigango cha Mtakatifu Agustino Ihemi. Kwanza kabisa ni nderemo vile vile na vifijo kwa hali na mali, kwa sababu hatukutegemea kana kwamba tutapata mchungaji mwema kama huyo. Vile vile kwa upande wa hilo jimbo la Mafinga tunamshukuru sana Mungu kwa kuteuliwa kwake, kwa sababu anaweza. Na vile vile hapa Ifunda tunamfahamu na anaweza. Kwanza kigango cha Mtakatifu Agustino Ihemi tumepata kanisa kama mnavyoona nyi watangazaji, ni yeye aliyeanzisha hii kazi kana kwamba nitafanya kila kitu tutakapoweza, na mpaka leo ameahidi kana kwamba ataweza kufanya. Kwa kweli tunamshukuru sana Mungu. Hata kusema tunashindwa tusemeje sisi Wakristo wanaifunda parokiani. Najua kwa ujumla kila Mkristo amefurahi kupata haya mawasiliano, kusema kana kwamba amekuwa baba tena ni askofu. Na vile vile sisi kwa upande wetu tunamtia moyo sana yule ambaye atakuwa ni kaimu paroko Father Mahimbi. Tunajua na yeye anaweza kabahatika kuwa askofu tena, kwa sababu hii ni neema ya pekee. Tarcisio mwenyewe alikuwa ni askofu, alikuwa paroko wa Ifunda na mpaka sasa amekuwa askofu. Kwa hiyo yuko Dalu naye wa Kiponzelo huko naye alikuwa ni paroko naye akapata tena uaskofu. Kwa hiyo ni shangwe kubwa kwa Ifunda na vile vile kwa Mkristo yoyote, tunafurahi sana.
Asante sana.
Hatuna.
Kwa jimbo jipya la Mafinga na kwa kiasi gani kutarahisisha huduma kanisani?
Yaani kwa kupatikana jimbo la Mafinga, ni mimi kama mimi nimefurahi sana, kwa sababu ni kwanza lile jimbo tumehangaikia sana, tumeshughulikia michango na nini, tumejenga wenyewe. Kwa hiyo kupatikana kwa lile jimbo nimefurahi sana, na pia kwa kupata uaskofu huyu paroko wetu, yani nimeshukuru sana na nimefurahi sana sana kutoka moyoni, pamoja na kwamba kidogo nakuwa na majonzi kidogo kwamba ametutoka hapa, lakini bado tutakuwa pamoja kama alivyosema mwenyewe. Japo linaumiza, lakini sasa mapenzi ya Mungu yatimizwe. Ninashukuru sana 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 kwa sababu baba yetu huyu kwa kweli ni sijui ningesema nini, yani ni mtu mwadilifu sana sana sana.
Kwa kiasi gani itaongeza huduma kwa
Yaani kwa kweli kwa kiasi kikubwa sana itaongeza huduma, na ninajua Mafinga itakuwa juu sana kwa kupitia yeye. Kwa hiyo tunamwomba Mungu aendelee kumtunza na kumtia nguvu, asisononeke wala asiwaze, kwa sababu Mungu aliyemteua na ndio atakayempa nguvu ya kufanya kazi zote kwa kupitia Mungu.
Kwanza tumsifu Yesu Kristo. Mimi kwa majina naitwa Yusta Bernard Mfugali, natokea kigango cha Mtakatifu Agustino, jumuiya ya Mtakatifu Rita wa Kashia Ihemi. Kufuatana na mapokeo ya jimbo letu jipya la Mafinga, mimi kama mimi nimefurahi sana, na ambacho kingine nimefurahi sana kwamba utume wetu umezidi kukua kufuatana na imani toka tulivyoipokea na tukawa jimbo moja, lakini nimeamini na nimefurahi kwamba viongozi wetu mapadre, watawa, kufuatana tunavyoomba na kuinjilisha, imani imekuwa mpaka kuzaa jimbo jingine. Hapo yani nimefurahi sana kwamba kweli Mungu anatusikia tunavyoomba na mpaka kutuongezea jimbo jingine. Na pili, na baba yetu kuteuliwa na Baba Mtakatifu kuwa askofu wa jimbo hilo, nimeshukuru na nimefurahi kufuatana na uongozi wake na jinsi anavyoinjilisha, imempendeza Mungu na Mungu ndio aliyemteua. Si kwamba yeye amejiteua, ila ni Mungu ndio aliyefanya nini, aliyemteua kufuatana na kazi anayoifanya. Kwa hiyo mimi namshukuru sana Mungu, aendelee kutushika mkono na kumshika baba jinsi ya utumishi wake aweze kuendelea vizuri.
Unadhani kwa kiasi gani itaongeza huduma, kwa sababu muda mwingine askofu anakosekana kwenye shughuli ya kipaimara kutokana na kazi nyingi. Unadhani kwa kiasi gani huduma zitaongezeka sasa?
Kwa kweli nashukuru kwa sababu Baba Tarcisio alikuwa anatembea sehemu kubwa, lakini sasa hivi kufuatana na jimbo lilivyo, injili ilivyotanuka likateuliwa jimbo jingine, nafikiri saa hizi angalau kama 50% kazi imekuwa angalau imepungua, haitakuwa nzito sana kwa sababu amekuwa majimbo mawili.
Asante sana. Asante sana na kushukuru.